Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kati ya changamoto kubwa sana tulionayo kama wanadamu sio kusema ndio, bali ni kusema hapana. Unajua, ni rahisi sana kusema ndio, lakini sio rahisi sana kusema hapana. Inawezekana ikawa ni rahisi sana kukubali, lakini si rahisi sana kukataa. Wakati fulani waziri mkuu wa zamani wa Uingereza aliyeitwa Tony Blair aliwahi kusema kwamba kati ya sanaa muhimu sana ambayo viongozi wanapaswa kujifunza ni kusema hapana. Kati ya sanaa muhimu ambayo viongozi wanapaswa kuwa nayo ni kukataa pia, kusema hapana. Sasa Tony Blair anaposema kwamba, anapotaja viongozi, haimaanishi mimi na wewe tujitoe kwa sababu labda tunaona sisi sio viongozi wa kundi fulani au mahali fulani. Hapana. Wewe ni kiongozi wa maisha yako mwenyewe. Wewe ni kiongozi wa wewe mwenyewe. Kabla hujawa kiongozi wa watu, ni muhimu sana uweze kuwa kiongozi wa wewe mwenyewe. Sasa Mtakatifu Yakobo anatuambia katika waraka wa Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 12, anasema kwamba ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, ili msitende dhambi na kuanguka katika hukumu. Ndugu zangu, watu wengi sana huwa hawapendi neno hapana. Watatabasamu sana unaposema ndio kwa jambo fulani, lakini hutaona tabasamu unapokataa kitu au unaposema hapana. Inawezekana usione tabasamu. Sasa ni kawaida sana kwetu kama wanadamu kutaka kupendwa au kutaka kukubalika na watu. Lakini hatari hii ya kutaka kupendwa na kukubalika kila mahali au na kila mtu, utajikuta unaingia katika hali ya kutaka kuwapendeza watu au kutaka kumpendeza kila mmoja. Sasa huu ni mtego mkubwa sana, kutaka kuwa people's pleaser. Na hii inatatiza sana kwenye maisha kwa sababu watu tofauti tofauti watataka na kutarajia mambo tofauti tofauti kutoka kwetu. Sasa utampendeza yupi umwache yupi? Utampendeza nani umwache nani katika hali ya namna hiyo? Kwa hiyo unaweza kujikuta unakuwa mtumwa. Ninakumbuka kuna msemo mmoja ambao huwa naupenda kwamba huwezi kuwafurahisha watu wote kila wakati, maana wewe sio ice cream. Huwezi kuwafurahisha watu wote bwana kila wakati, maana wewe sio ice cream. Mtu anayetaka kumpendeza kila mtu au mtu anayetaka kutafuta kumpa kila mtu kitu anachokitaka ili tu kumfurahisha au ili tu kuwafurahisha, kuna wakati atajikuta analazimika kutoa gharama kubwa sana. Kuna wakati atajikuta analipa gharama kubwa sana, na wakati mwingine hata anajipoteza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana tukumbuke kwamba kila mtu ameumbwa na Mungu kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo kila mmoja ni wa pekee sana. Mimi na wewe ni wa pekee sana. Na kwa sababu ya huo upekee wako sasa, kila mmoja anaitwa kuishi kwenye huo upekee, period. Sasa hii haimaanishi kwamba labda tuwe wa binafsi au kutokujali wengine, hapana. Ninachokisema hapa ni ile hatari ya kutafuta kuwapendeza watu isivyo sawasawa. Ninachokisema hapa ni ile hali ya kuwapendeza watu ambayo inakufanya ushindwe kusema hapana katika jambo ambalo unaona kabisa common sense ya kawaida inakuambia useme hapana, kwamba inakuambia ulipaswa kusema hapana hapa. Unajua ndugu zangu, ngoja nikwambie, kusema ndio wakati unajua ulitakiwa kusema hapana, huo sio unyenyekevu na wala hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza kufanya maamuzi ya kumpendeza Mungu kuliko kitu chochote.
Ni muhimu kujifunza kufanya maamuzi ya kuweka mapenzi ya Mungu mbele kuliko kitu chochote. Unajua, kama kweli unaona dhamira yako, ndani ya dhamira yako, au unaona Mungu anakuelekeza useme ndio, basi sema ndio na ushikamane na hiyo ndio mpaka mwisho. Lakini kama unaona dhamira yako au Mungu anakuelekeza kusema hapana, basi sema hapana, ushikamane na hiyo hapana mpaka mwisho. Usimame na hiyo hapana mpaka mwisho, mpaka mwisho. Unajua, Mungu huwa anatupa neema tunayohitaji ili kutuwezesha kufanya kile anachotaka tufanye. Lakini pia kwenye hiyo neema, mojawapo ya hiyo neema anayotupa ni neema ya kuvumilia magumu. Ni neema ya kuvumilia na kupokea matokeo ya hapana yako. Sasa kumbuka, kama moyo wako unasema hapana, halafu mdomoni unasema ndio kwa sababu unaogopa kukataliwa, mdomoni unasema ndio kwa sababu unaogopa kuchukiwa au kutengwa na marafiki, uwe na uhakika kwamba hutaweza kumpendeza Mungu na usitarajie Mungu akusaidie hapo. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba daima huwezi kumlazimisha Mungu kumalizia kitu ambacho yeye hakukianza. Kwa hiyo kumbuka ndugu zangu, au kumbuka ndugu yangu kwamba hauko peke yako unaposema hapana, hauko peke yako. Tumwombe Mungu atupe neema na hekima ya kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ambayo wakati mwingine yanahitaji hapana yako. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tufuatane tena katika video itakayofuata, tuendelee kujifunza masomo haya. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua video hii au unasikiliza video hii au channel hii ya Amka Ule na hujawahi kusubscribe, ningekualika, ninaomba kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, na tuweze kufuatana kuweza kujifunza pamoja. Lakini pia nakuomba kama unaweza kusambaza ujumbe huu kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali, jamaa, marafiki, ili wote tuweze kujifunza kwa pamoja. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.